Hata hiyo boxing hatutaki tena, tutaki boxing ya Oga Obinna.
Wa? Guys, mambo imechemka. Sikia vile prophet mzima anasema mbele ya kanisa. Anafaa kuhubiri neno la Mungu ama ni nini? Eh? Oga Obinna kwisha yeye, sikia.
Maana Oga Obinna ni one term. One term. Huyo kijana wangapi wanasema Oga Obinna ni one term hapa? Boxing
We? Hey. Guys, aki Kanyari unibamba mimi we. Wenye wanasemanga Kanyari ubamba mafala pia mimi unibamba. Twende nalo.
tuliombea hapa nani? Mbavu. Na nikampatia 50,000. Raundi ya pili hata ijaenda ya tatu ameshapigwa sehemu ya siri.
We? Guys, fear Kenyans. I can see Kenyans wanaendelea na kuexpose mara Majembe, mara sijui huyo mwingine. Hey, kama huyu anasema hitting private part is not a boxing. At what time do you preach? How comes as a prophet you didn't see this before? Another comedian here in church. Preaching from the book of Oga Obinna verse round ya pili to before round ya tatu. Trust maombi ya Kanyari at your own risk. Next match, Kanyari versus Ng'ang'a the Commander. Next fight will be of Ruto versus Gachagua. Referee will be Sifuna. Last night didn't go your way, Mbavu Destroyer, but warriors are not defined by single battle. Mbavu Destroyer, even in defeat against Majembe, you showed the heart of true fighter. Across Kenya, people stood with you. If he was to be the winner, then what was the need for competing? False prophecy. Watching in slow motion makes you realize that what you thought happened didn't actually happen. Those punches were too heavy for Mbavu to handle. He had no caption but to fake it. Ni mbaya. Go rewatch the fight. Acha mehe. It was scripted. It was never meant to win. And besides that, he got tired so fast. Hakuna maka. Si mnaelewa? Aligongwa ni kujifanya tu. Washiriki wa Kanyari, hii ni main service ama ni any other business? Eh? Next time those trying boxing should wear mental underwear. Some things doesn't need prayers to work out. Mbavu was just acting like Kanyari. If only there was VAR, one could see clearly that the said hit private was not was part of the content creation. Otherwise, he had lost in the two round. Is this a church or a business center? I challenged Mbavu for free and fair game. Obinna ni mtu wa nguvu. He supports talents than any other person or politicians in Kenya. Are you a content creator or you are pastor? Is it safe to say Mbavu Destroyer has been destroyed? Unaingililia vita na huwa unapiganiwa na Mungu. Tuliza uzembe huko. Oga Obinna chapter 2 verse 3. Kanyari who said he must win. Tulia prophet, huyo Mbavu wako ajui boxing. Kwani huyu alitarajia iende round ngapi? What if it was stage managed, planned by the organizers, the boxers and the referee? Even Tyson used to win in 3 minutes time, yet millions were used. Mbavu went to seek prayers from the wrong pastor. Maombi mbaya ilimletea nuksi. Prophet Kanyari, this is no longer a church but a business center. Hawa watu wote wanakujanga tu kuwa entertained, not to learn Christ. Mbavu is not a boxer. While Majembe was training, Mbavu was busy doing contents here and there.
We know you were waiting for the 10% of the winnings. Unfortunately, it went to Majembe. Sure, I haven't seen a boxing where someone is hit in the private part. Were you the referee? Go and see your daughter, Sky, please, then speak about one term mzee. We Kanyari, kenye imepita kwa mkono yako haiwezi enda mbele ama kufaulu. Aki si we ndio ulimwombea Mbavu? Kama sio wewe Mbavu angeshinda. So you expect your fake prophecy to work knowing very well it was business. Naipei Destroyer, let's be honest with each other. You didn't see that coming, right? Trust Kanyari at your own risk. Mbavu was a Murima candidate. God lying. How many of your members ulala njaa na ukapeana 50,000? Kwani mchungaji unaingililia vita za kimwili badala upigane vita za kwenda mbinguni? Hiyo ngumi hata haikupikia wacha uongo. Jina kubwa ndio mnakulia sahi. Oga fixed the fight to his own advantage. Hii iko kwa kitabu gani sasa? Maombi yako haiwezi pita kwa ceiling. Kwenda huko kama hutaki, si uhame, hakuna mwenye alikuwa anakulazimisha utake. Maombi yako imefail, nyinyi ndio mmekuwa mkidanganya Mbavu eti oh, mara nini, sasa mnajionea. Huyu ana preach saa ngapi? Hii ni kanisa ama comedy theater? Maombi yako haikumaanisha ashindwe. We pray and God decides on what to do. Kama ni wewe ulimwombea, bas makosa ni yako. Kama bwana, wacha kucheza watu eti pasta. Wewe bwana, wacha kucheza watu eti pasta. Muliombea Bavu mkasahau kuombea Makei. Kanyari surely. Hiyo ndio mahubiri ya leo. Hapa nayo na support Kanyari. Ukiombea mtu si lazima apite. Eti ulimwombea. Kwani Obinna ndio alikuwa anacheza ama Mbavu? Watch hiyo video vizuri before you talk, Kanyari. But sasa makosa ya Obinna iko wapi? Hapo juu yeye ndio alikuwa refa. Wewe nyamaza, wewe kwenda huko na maombi yako ya takataka. Wewe kwenda sasa huyu. Biashara ya mtu unaingililia wae. Kanyari, fanya kazi ushapo boys. Obinna njoo hapa. Hapo umesema ukweli. Hii injili imetoka verse gani Kanyari? Mtumishi wa Mungu ushanena. Wa sehemu ya siri necessary. Nakwambia maombi yako haiwezi vuka Kayole Junction ukanitusi. Hata Mungu anasaidia mtu anajisaidia. Obinna siku zombo. Sasa kumwombea na kumpea pesa ni kumaanisha hawezi pigwa. Ungempea training if ulikuwa unataka ashinde. Umeanza ujinga sasa Kanyari. Mbavu hana boxing skills, kubali alishindwa. Aende na hiyo sio boxing bure sana. Wacha upuuzi, maombi yako haiwezi enda mahali. Wenye huamka kwenda hii church ndio one term surely. Hii ni comedy. What happened to preaching the gospel of salvation? Wewe ni comedian, huku prophet hapa. Oga Obinna ni jina kubwa, tafuteni content nayo. Sasa wewe ni conman, unaosha watu sadaka, mbona hukuona hiyo kitambo? Nilijua utalalamika Pastor Kanyari. Wewe preach, acha ufala na boxing. Hata fight ya Mike. So guys, what do you think?